Shalom alaikum ndugu zangu, shalom alaikum na wasalimu, shalom alaikum ndugu zangu na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Nakuja kuambia sababu namba moja inatokeaje mpaka mtu anasikia mifupa na kakamaa au maungio na kakamaa, mifupa kukaza kukakamaa. Sababu ya kwanza inabidi ufahamu kwanza, sababu namba moja kabisa. Tunaanza hivi. Inabidi kwanza ufahamu jino ni jeupe, si ndio? Na ukila vitu vya sukari, sukari nyingi, vyakula vya sukari, waga jino linaoza, si ndio? Jino likioza linaharibika, si ndio? Sasa kitu gani kingine ndani ya mwili ambacho kina rangi sawa nyeupe sawa na jino? Ni mfupa. Mfupa una rangi sawa na jino. Kwa sababu gani mfupa mweupe na meno meupe? Kwa sababu calcium yote inaingia, madini yanaitwa calcium, ndio yanajenga meno na mifupa. Calcium yote inaingia kwenye meno na kwenye mifupa, ndio inaingia kwenye meno, mifupa, ndio maana meno yanakuwa meupe. Calcium ina rangi nyeupe kama magnesium ilivyo ya kijani, mimea ya kijani, mimea yote ni magnesium. Damu yetu ni nyekundu kwa sababu ya madini ya iron ambayo ni damu ina rangi nyekundu, madini ya iron rangi nyekundu. Kwa turudi kwenye calcium, meno meupe na mfupa ni meupe. Kwa unapokuwa unakula vyakula vya sukari nyingi au unaingiza sukari nyingi, sukari inaozesha jino, si ndio? Sasa kwenye ndani ya mwili inakuwaje mpaka mtu mifupa inakakamaa? Usije ukaruka moja kwa moja kwenye conclusion ukadhani kwamba sukari tu inaenda na inaozesha jino, mfupa ndani kama jino. Wala sio hivyo, sayansi iko tofauti, naomba unisikilize. Kwa hiyo chanzo cha mifupa kukakamaa mwilini, kwa sababu unapokuwa unakula vya sukari nyingi ndani ya mwili, sukari inaingia ndani ya mwili, ikishaingia kwenye tumbo, mmeng'enyo wa chakula ukishafanyika, badiliko kwa glucose iweze kutumika na mwili. Sukari ndio inavyotumika na seli, sukari ikiwa nyingi, seli ikitumia sukari ya kutosha, ikishalizika na seli, sukari inafunga, sukari haingii tena ndani ya seli. Kwa kama sukari haingii ndani ya seli, na maana ile sukari inabaki ndani ya damu. Sukari ikibaki ndani ya damu, kama sukari ikiwa ndani ya meno inaozesha jino, na kwenye na calcium na kwenye damu pia kuna kiasi cha calcium kidogo sana ambayo ni asilimia 1 mpaka 2 hivi. Ila calcium nyingi iko kwenye mifupa. Umenisikia? Kwa hiyo calcium iliyoko kwenye damu inamalizwa na hiyo sukari ambayo imeshindwa kutumika na seli, imejaa. Kwa hiyo sukari imeingia kwenye damu. Kwa hiyo sukari inamaliza calcium iliyoko ndani ya damu kama inavyomaliza calcium iliyoko kwenye jino. Ikishamaliza sukari, ikimaliza calcium iliyoko ndani ya damu, mwili unachofanya, kuna hormone ndani ya mwili inaitwa parathyroid hormone. Hii parathyroid hormone kazi yake ni hii hapa. The parathyroid hormone stimulate the following function: release of calcium by bones into the bloodstream. Maanake nini? Hii parathyroid hormone ikishagundua kwamba ndani ya mwili kuna mapungufu ya madini ya calcium kwenye damu, yenyewe ndio inafanya kazi ya kuweka usawa wa calcium, madini ya calcium iliyoko ndani ya damu na iliyoko ndani ya mifupa. Ikipungua calcium kwenye damu, yenyewe ndio inachukua, inaenda kwenye mifupa, inalamba ile calcium, inaweka kwenye damu. Kunaongeza kula vya sukari, sukari inaingia ndani ya mwili, ndani ya damu. Sukari ikimaliza calcium ndani ya damu, ile parathyroid gland inatemwa ndani ya mwili, inaenda lamba ile calcium kwenye mifupa, inaweka calcium kwenye damu pia. Ndio maana unasikia mtu anaseta mifupa na kakamaa. Sukari inavyokuwa nyingi zaidi ndani ya damu, ndipo parathyroid gland nyingi inatemwa ili kusaidia kulamba, kuweka usawa wa calcium iliyoko ndani ya damu na mifupa. Hii hapa imeandikwa na tafsiri Kiingereza kwa Kiswahili, kwa sababu wanatuficha, wanatumia lugha ya Kiingereza kujaribu kutuchanganya. Ndio maana Wachina na Wajapani wanatumia lugha yao, ila mimi peji yangu nitaonyesha kwa Kiswahili, kila mtu aelewe, hata mtoto mdogo ataelewa. Homoni ya hii hapa imeandikwa, homoni ya parathyroid huchochea kazi zifuatazo: kutolewa kwa calcium na mifupa ndani ya damu. Yaani kwamba calcium iliyoko ndani ya mifupa na damu inatolewa, calcium kutoka kwenye mifupa inawekwa kwenye damu, kwa sababu ndani ya damu calcium imemalizwa na sukari. Na suluhisho la kwanza huyu mtu, sisi hapa SSI Clinic, kwa mtu ambaye labda ndio umegundulika una tatizo hili mwanzoni kabisa, unaweza ukakata sukari 100%. Unakata matumizi ya sukari na wanga. Sukari sana sana 100% kata kabisa. Alafu baada ya kutumia kukata, unaweza ukapunguza vyakula vya wanga. Fanya hivyo ndani, punguza na kukata sukari kwa muda wa siku 14 mpaka 7. Umesikia, unapona kabisa ile tatizo. Kwa muda ambaye umegundulika una kisukari ambao ni pre-diabetic au ndio umesikia maumivu yameanza, siku 7 mpaka 14 punguza sukari au kata sukari kabisa, ndio itakuwa vizuri, unapona. Na kwa sisi hapa SSI Clinic, kwa watu wenye tatizo hili muda mrefu ambao wamekuwa wakienda sehemu nyingine wanatibiwa dalili za tatizo, sisi tunatumia mfumo wa tiba wa Japani na China. Hawa Japani, hata elimu hii ni ya Japani na China ambao Na tuweze kufahamu kiini cha tatizo, chanzo cha tatizo. Baada ya wewe hata pia nikishare na wewe nikufahamisha kiini cha tatizo na kuonyesha solution hii hapa. Inaitwa Anti-Arthritis Tea ambayo ipo SSI Clinic. Branch zetu ziko Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Arusha, Dar es Salaam, Tegeta, yes na kadhalika. Suluhisho ni hili hapa kwa watu wenye ganzi, miguu kuwaka moto, mifupa kukakamaa, maumivu ya mgongo, kwa watu wenye tatizo hili muda mrefu, ambayo hii inamaliza sukari yote iliyoko ndani ya damu. Tena especially kwa mgonjwa ambaye ukiwa mgonjwa ukaamua kufunga na kuacha wanga au kupunguza sukari afu ukatumia hii, siku 7 14 tatizo lako linapotea kabisa. Kuna ila hapa suluhisho la Wajapani wanaongoza kuishi miaka mingi sana, si mchezo. Na pia hata kwa mtu mwenye kisukari, tiba hii hapa ya kisukari hii inasaidia kutibu kiini cha tatizo cha kisukari. Unajua watu wanaamini, kwenye video yangu nyingine, page yangu ijayo, follow page yangu, naelezea kuhusu kisukari, naeleza kwa nini mwili una uwezo ukategemea mafuta na mwili usitegemee wanga, na chanzo cha mwili kupata nguvu ni mafuta, sio wanga. Nitaelezea vizuri. Follow page yangu, subscribe ili uweze kupata information kama hizi za muhimu ambazo nitatoa propaganda walizozificha ili kuweza kusaidia jamii yetu. Kwa hakika ni uhakika, hata Tanzania tunataka kuishi miaka mingi kama Wajapani na Wachina. Amina, amina. Naitwa Dr. Chris na namba yangu ya simu ni utaiona baadhi ya sehemu. Namba yangu ya simu ni hiyo hapo. Hii pia ni suluhisho la mifupa au calcium. Huyo mtu lazima pia wakati tunamtibu hilo tatizo tunampa ile pale ile ambayo ni anti-arthritis tea, na pia tunakupa calcium na vitamin D, kwa sababu calcium ndio inajenga mifupa. Tunakupa calcium na tunakupa anti-arthritis tea. Yaani ni suluhisho la uhakika. Kwanza nimekueleza tatizo, kiini cha tatizo na jinsi tunavyotibu. Tunamaliza sukari yote ndani ya mwili kwa ile anti-arthritis tea. Tunamaliza sukari yote ndani ya mwili kwa hii hapa anti-arthritis tea. Tukishamaliza hapo, sio tukimaliza hapo hapo tunakuunganisha na dozi ya calcium, vitamin D. Yaani tunamaliza sukari ndani ya mifumo ya mwili ya damu iliyozidi, alafu pia tunaongeza idadi ya mifupa, calcium, vitamin D. Ni calcium na vitamin D kwa sababu calcium haifanyi kazi peke yake. Ili calcium iweze kuingia ndani ya mifupa, inabidi vitamin D ndio ifyonze ingie ndani ya mifupa. Aise, mfumo huu wa tiba wa Japani na China si mchezo ndugu yangu, unatibu kiini cha tatizo na hawana propaganda. Watu wanaamini tatizo haliponi ni kwa sababu ya ushauri na elimu na tiba ambazo sio sahihi. Ila karibu SSI Clinic, branch ziko karibu Tanzania nzima, na kama branch ipo katika huu mkoa, tuna wakala wetu kila mkoa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasaidia jamii kwa hakika ni uhakika. Naitwa Dr. Chris, mimi ni mtumishi wenu. Namba zangu za simu hizo hapo, na tunatoa ushauri wa bure, sababu sometimes kupona mtu sio lazima upate kitu. Sometimes kupona unaweza ukashauriwa uache kitu na ukapona. Amina, amina.